Wakulima hawa wa maziwa waliamkia mshtuko baada ya tangazo la kampuni ya Brookside kuondoa mtambo wao wasijue la kufanya.
Ukiangalia gharama ya ukulima imeenda juu na kusema kwamba wao wanaondoka na kwa sababu ya volumes zimekuwa kidogo, tulikuwa tunaomba at least ingewezekana kwanza watujali pia upande wa pesa, watuongezee nini, kwa sababu the cost of production kwa lita it is quite expensive.
Hii tangi ikienda, najua nitapata hasara, maana tangu lije hapa sijawahi peleka maziwa mahali popote. Huwa naleta maziwa hapa, na nilipoambiwa tu pikipiki itakuja chukua pale karibu, nikasema asante. Hata hivi leo nimetatizika kuja mpaka hapa, na hivyo tangi lisiendi, maana maziwa yote hii tutapeleka wapi? Kila mtu anategemea mambo ya uchungaji wa ng'ombe. Lakini sasa hata tukirudi naye, hata kama niyo lita 2 ziwa zinatusaidia sana. Kwa manufaa ya nyumbani, kwa manufaa ya watoto shuleni na kila kitu. Sisi wengine tunategemea ng'ombe na maziwa. Na tangu tulipoanza kuja hapa Brookside mimi sijaona loss yoyote.
Kwa hivyo tulikuwa tumepata msaada mkubwa sana. Hata hivyo tunashangaa tukiambiwa ati tangi linataka kuchukuliwa na sisi hatuna mahali pa kupeleka maziwa yetu. Sisi huwa tunaleta maziwa yetu hapa Brookside. Kwa hivyo tunaomba hawa watu wapatane, kuanzia hawa watu ambao wamekuja kuchukua na sisi ambao tuko hapa tupatane, tuelewane.
Je, hapa kumeingia siasa Taita Taveta ama vipi? Ama Bumingu? Ndiposa tunyang'anywe tangi.
Wakulima hawa walioonekana na mawazo wanahofia kuuza maziwa yao kwa wanunuzi wa rejareja, huku Brookside ikiwanunulia kwa shilingi 42 kwa lita.
Tuko na mbunge wetu, tuko na gavana, tuko na mawaziri. Labda swala kama hili waingilie mara moja, ili wakulima kama sisi wakulima tusije tukapata hasara. Maana haya maziwa kwa leo tangi likiondoka, hatuta lazima tu nayo nyumbani, hakuna mahali tutayaweka. Maana tukaweka kwa hii tangi nyingine ambayo haina vifaa vya kuweza kufanya kuhifadhi maziwa ni kama kuharibika.
Mambo na mabroka sisi hatutaki. Juu utapeleka maziwa yako kwa broka alafu hautalipwa vizuri. Saa zingine wanaenda wanarudi wanatuambia eti maziwa imeharibika, ili hali labda wao wameenda wakauza wakapata pesa. Sisi hili tangi ama huu mradi unatusaidia sana.
Linanisaidia maana maziwa yangu nikileta hata kama ni kidogo, pesa yangu ninawekewa inatoka yote. Sasa kupeleka kwa mabroka mimi sintaweza.
Kwa kweli sisi tutapata hasara kubwa sana. Ninaomba kama serikali itaweza kwamba ituwie radhi kwamba ile tanki libaki hapa ili tuendelee kuhifadhi maziwa yetu hapa, maana hatuna mahali ambapo tunategemea. Tunategemea hili tanki ndio lenyewe tuhifadhi maziwa yetu, ndio yenyewe ambayo tunategemea. Sisi tunategemea mambo ya maziwa.
Tatizo la gharama ya juu ya bidhaa za kilimo cha maziwa vile vile ni mojawapo ya changamoto zinazowakabili wakulima hawa wa maziwa. Hezron Kimari, KTN News, Wundanyi.